Kumpofua mtu macho, hawawezi kumpagawa mtu akili wala kumvunja miguu mpaka Mungu atoe ruhusa. Na Mungu akitoa ruhusa, basi itakuwa ni mtihani kwako wewe. Ndio unamkuta mtu mfano amesibiwa na jini labda miaka 10 au miaka 5 au miaka 6 au miaka 7, unamuuliza ehe, huyu jini amekufanya nini? Amekuvunja miguu? Ah. Amekupagawa akili? Ah. Amekupofua macho? Amekuua? So uko hai. Sasa zile kheri zote ambazo wewe uko naye, huyu jini muovu anaifunga macho yako uone wewe. Wewe unaona shari tu. Kila siku unakuwa ni mwenye kulalamika, jamani, mimi niko hivi, naona maisha yangu haiendi, naona bora kufa. Anakuletea mawazo mabaya mabaya, anakutisha katika ndoto yako, anakuletea ndoto unaota ota nyoka, unaota unafukuzwa na simba, unaota unaanguka kutoka juu ya jengo iliyokuwa juu wala ufiki chini, unaota unakimbizwa na mnyama mbaya na huwezi kukimbia. Hizi zote ni yeye ndo anayefanya, lakini hana uwezo wa kufanya chochote. Uwezo hiyo hana kwako wewe. Sasa ndugu zangu, mtu kusema kwamba yeye anamiliki jini na huyu jini ni mzuri, anamhudumia na anamtajirisha, kwanza utajuaje kwamba huyu jini ni mzuri ama ni mbaya? Hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wewe unajuaje? Wewe huwezi kulinganisha na Nabii Suleiman. Nabii Suleiman aliwajua majini haya na viumbe vyote vilikuwa chini yake kwa amri ya Mungu. Hii ni kipawa na uwezo ambaye Suleiman peke yake ndo alipewa, ambaye mitume wengine hawakupewa. Mpaka akawa anazungumza nao, anawaona na wanyama wengine vile vile. Nabii Suleiman akizungumza na ndege, akizungumza na wanyama kama vile mdudu sisimizi, akizungumza na wanyama wengine na akiwapa amri majini. Hata wao majini ndio ambao walijenga Masjid al-Aqsa kwa amri ya Mungu. Lakini ndio alipomsikia yule mdudu chungu anaongea, Nabii Suleiman aliposikia sauti yake akamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Allah uniwezeshe mimi kuweza kukushukuru wewe. Nikushukuru vipi katika neema zote hizi? Majini wako chini yangu, wadudu wote wako chini yangu, mandege, wanyama, mimi nasikia lugha yao. Alimsikia mdudu chungu akiongea, akiwaambia wadudu wenzake katika surati An-Naml, qalat an-namla ya ayuha an-naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mdudu chungu wa kike anawaambia wadudu wenzake, jamani, wadudu wenzangu, ingieni katika mashimo yenu, ingieni katika manyumba yenu, asije Suleiman na majeshi yake wakawakanyaga ninyi bila wao kujua. Nabii Suleiman aliposikia maneno haya, ndugu zangu, fatabassama dhahikan min qawliha, alitabassama, akacheka, akafurahi, akamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Allah uniwezeshe mimi kushukuru. Nikushukuru vipi? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Na kuomba Mwenyezi Mungu uniwezeshe mimi kushukuru wewe kwa neema zote ambazo umenipatia mimi, neema zote. Sasa mtu kusema kwamba huyu jini ni mzuri, amejuaje yeye? Na yeye si kama Suleiman. Nabii Suleiman ni nabii wa Mungu na ni mfalme, alikuwa mfalme duniani. Hii kipawa Mungu alimpa yeye. Wewe ni nani hata useme kwamba unazungumza na majini? Umeipataje hiyo jini? Unajua ndugu zangu, ili uweze kumpata jini ya kuhudumia wewe, kama unavyoona hawa baadhi ya wachawi wanaopiga ramli, hawa watu ambao wanaofanya mambo ya kishirikina na mengineo haya, wachawi na waganga hawa, ili waweze kuhudumiwa na huyu jini, kama alivyotaja Wahid Abdussalam Bali kwenye kitabu chake Wiqayatul Insan min al-Jinni wash-Shaytan. Ili jini aweze kukuhudumia wewe, itabidi ufate baadhi ya masharti ambayo anayataka yeye. Hii kwa Kiingereza inaitwa give and take policy. Maana yake wewe utampatia baadhi ya vitu, utamkubalia anavyotaka yeye, alafu yeye sasa atakupa wewe unavyotaka wewe, atakuhudumia unavyotaka wewe. Na haya yote ambayo yeye anayataka, anahakikisha kwanza amekutoa katika Uislamu. Atakwambia mfano kama alivyotaja Wahid Abdussalam Bali, chukua Qur'ani, andika na damu ya hedhi ya mwanamke. Anamwambia huyu jamaa ambaye anataka jini amhudumie, ampe utajiri hapa duniani. Anamwambia chukua Qur'ani, kopi mbili ya Qur'ani, tia chini ya nyayo zako, ufunge na kamba, uwe unatembea nazo kama viatu, lakini unaingia navyo chooni. Maana yake unazikanyaga Qur'ani, unaingia naye chooni. Anakuambia Mimi nataka mfano damu ya mnyama, nataka damu ya fulani, nataka damu ya kitu fulani, lakini mwisho anamwambia huyu, mimi nataka damu ya binadamu. Hii damu utaipata vipi hii? Yote hii ni lazima wewe umhudumie, ndio yeye baadaye akubali kukuhudumia. Na mwisho wake atakwambia, nataka wewe ulale na binti yako wa kike, nataka ulale na mama yako, nataka ustarehe na binti na dada yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja. Atafanya yote haya, kisha atakwambia imebakia moja peke yake. Ukiifanya hii, mimi niko chini yako. Ni gani hiyo? Nataka unisujudie mimi. Nitakuona vipi? Nitakuwaje? Anakwambia usiwe na wasiwasi. Unaona ile mlango ile? Mimi nitasimama hapo, nenda ukasujudu hapo. Maana yake sasa anakutoa katika Uislamu kabisa. Sasa ndo wewe anakubali yeye kukuhudumia wewe. Na hii huduma si kwamba atakupa bure, gharama yake ni kubwa. Vitu ambavyo anavyokula yeye, kama alivyotaja Suleiman al-Ashqar katika Alamul Jinn, anasema anakula vitu ghali, hii kula kula biriani, pilao, kila siku anataka damu ya mbuzi, sijui damu ya kuku, sijui kitu gani. Hii ni ndogo. Anakula vitu ghali kama halua halua, sukari ile ya mawe, anakula pera na ladu. Hizi maladu vitu tamu tamu ndio chakula yake jini huyu. Ni ghali, sio kitu rahisi. Akuhudumii hivi hivi tu, na atakutia dhiki. Usiwaone hawa watu wanaopiga ramli na wachawi kwamba wako ndani ya raha. Hakuna watu ambao wanaishi maisha ya dhiki kama wao. Wale majini hawapatii nafasi hata ya kulala. Macho yao hapa imebaki imekuwa nyeusi, hawana raha maishani, wanakuwa ndani ya hofu kila mara, anashtuka shtuka tu, na inampa masharti mazito. Lakini mwisho katika yote haya, ndugu zangu, huyu jini atakuhudumia katika mambo ambayo unaitaka wewe, katika njia za urongo, wahadaa watu. Baadaye huyu jini atakuja kummaliza huyu bwana. Akishakumwashamhudumia, ameshataka ile ambayo anaipata. Hao wachawi usifikiri kwamba mwisho wao ni mzuri. Wale wale majini wabaya ambao wanawatumia ndio watakuja kuwamaliza. Ndio unaona Mtume sallam akaharamisha mtu kwenda kwa mchawi ama kwa mganga, akasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu yoyote ambaye atamwendea mpiga ramli au mwenye kutazamia nyota akamwamini kwa yote aliyosema kwamba ni kweli, huyu ameshakufuru kwa yale yote ambayo Mtume sallam ameteremshiwa. Umeshakuwa kafiri, umepigwa teke. Na mtu yoyote ambaye atakayekwenda kwa mchawi ama mpiga ramli akasema, ah, mimi nakwenda kuangalia tu bwana, mimi najua imani yangu bwana, mimi siamini haya mambo. Ile kwenda kuangalia peke yake, Mtume wa sallam anasema siku 40 swala yako haitokubaliwa. Lan tuqbala lahu salatahu 40 yawma, siku 40. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ukienda kwa mchawi, ukienda kwa mganga anayepiga ramli, atakuonesha mazingambwe. Unajua mazingambwe? Wanasema Waingereza, atakuonesha magic, utazubwa macho yako. Manake wewe umekwenda, ndo mara ya kwanza unakwenda kwake, hujawahi kumuona naye hajawahi kukuona. Wewe umetumwa, tunaenda kwake, kuna bwana fulani anaishi mahali fulani, mtu mzuri sana, atakusaidia huyo. Huko nje ya mlango, huyu shekhe ambaye ndo anayepiga ramli anakuita kwa jina yako kamili, Suleiman bin Juma. Hey, jamaa kwanza amejuaje jina langu? Mimi hata yeye tujawahi kuzungumza kwenye simu, wala hakuna mtu yote amempigia simu, wala hatuna namba yake. Amejuaje jina langu huyu? Anakwambia Suleiman bin Juma, ingia ndani. Unaingia, hujaanza kueleza matatizo yako, anakuambia matatizo yako yote bila wewe kumwambia, na yote ni kweli. Sasa ameshakutia kwenye box. Hey, jamaa huyu amejuaje mambo yangu jamani? Yote amejuaje? Basi huyu ndo amebeba suluhisho matatizo yangu. Sasa chochote atakachosema huyu mchawi, huyu mganga anayepiga ramli, wewe utakubaliana naye, hata kama ni kukutoa katika Uislamu, hata kama ni kufanya jambo la haramu, hata kama ni kufanya dhulma au maasi, itabidi ufanye kwa sababu ushamwamini, kwa sababu ushamwamini. Na unajua hizi habari anazipata wapi? Hizi habari huyu shekhe, huyu jamaa anayepiga ramli anapata kwa majini wake, na hawa majini wake wanazipata hizi habari kwa karini wetu. Kila mmoja wetu ana karini wake. Mtume sallam anasema binadamu anapozaliwa kuna sheitani ambaye anamvaa huyu binadamu. Kila mmoja wetu alivaliwa na sheitani, anaitwa karini. Huyu ndo ambaye anakuamrisha maovu mara nyingi na anakukumbusha mambo ya zamani. Kila mmoja wetu yuko naye. Hawa ndo ambaye wanampatia huyu, hawa majini wa huyu mchawi habari zote, habari zote zako. Mtume anaulizwa, hata wewe pia unaye karini? Akasema hata mimi pia ninaye.
Lakini wangu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alimjalia na akasilimu, kwa hivyo ananiamrisha mambo mema tu. Lakini mimi na wewe wote wetu hawa ni waovu. Sasa wewe utaona huyu jamaa anajua ilmu ghaib, mambo yaliyofichika anajua. Ndio unaona Mtume sallam akaharamisha hili jambo. Na wallahi leo watu wengi wanakwenda kwa hawa wachawi, wanakwenda kwa hawa waganga wakifikiri kwamba wanakwenda kutafuta suluhisho, kumbe sasa ndio wanakwenda kutafuta matatizo. Usifikiri kila mtu anayesoma Qur'ani unaambiwa yule shekhe ni mzuri fulani, sio anafanya matibabu. Inatakana ufanye uchunguzi wa kutosha, ndugu yangu. Wengi wa watu wamesibiwa na matatizo makubwa. Unajua, ikiwa wewe utaenda kwa mganga unayo matatizo kweli, unayo jini, umesukumiwa jini, au umefanyiwa uchawi, umefanyiwa sihiri, au umetupiwa, umepigwa na macho mbaya, jicho mbaya, aini, au ukafanyiwa hasad. Huyu mchawi hawezi kukutibu wewe 100% ukapona. Unajua kwa nini? Kwa sababu ikiwa wewe utapona, biashara yake itaanguka. Sasa matokeo yake ataituliza ile matatizo yako. Kama ni jini atamtuliza kwenye tumbo yake, katika tumbo yako, au kwenye mgongo wako, ama katika fuko la uzazi wa mwanamke. Wewe utaona umeshapona. Baada ya muda inajirudia, unarudi kwake yeye, maslahi yake inabaki salama. Na saa nyingine wewe utakuwa huna matatizo haya, wewe huna jini wala huna sihri wala huna ain wala hasad. Matatizo yako inatakana ukatibiwe hospitalini. Ukienda kwake atakusababishia matatizo katika maisha yako, atakusukumia jini, atakufanyia uchawi, atakufanyia baadhi ya mambo, ili kila mara urudi kwake yeye, maslahi yake ibaki salama. Na wallahi tumewaona wengi wamesibiwa na haya mambo, na wengi wamechezewa hapa duniani. Kwanza wanawake hawa, ndugu zangu, wanawake zetu wanatakana wafundishwe tauhid. Wewe unapomuoa mwanamke, kitu cha kwanza cha kumfundisha ni tauhid, aqida ambayo ni sahihi. Pata kumweleza haya mambo apate kujua. Si wao kila mara ndio unatoka, wewe unatoka nyumbani, wewe unajua mke wako yuko nyumbani, kumbe amekwenda kwa hawa watu. Ashaona kuna jambo la hatari mahali, au anahofia utaoa mke mwingine, au labda anaona kuna mambo yake haiendi sawa sawa. Wanachezewa usiku na mchana, ndugu zangu. Si tumewahi kumuona mwanamke katika mji wa Nairobi. Huyu mwanamke alikuwa na matatizo kwa kweli, alikuwa na jini mbaya sana, jabari. Huyu ni marid, maradatun min aljinni. Basi amezunguka zunguka, hakuna nchi hajawahi kwenda huyu. Lakini alipofika Nairobi, anaishi Nairobi, kuna jamaa akamwambia, wewe umehangaika muda mrefu, lakini kuna shekhe mmoja katika mtaa wa Eastleigh, huyu shekhe anaweza kutatua matatizo yako. Basi alipoenda kwake ule shekhe, mwanzo alipomwona tu alishtuka, maana yake kuonesha, unajua lazima wakuoneshe hii kitu si ndogo, kukutisha wewe. Ai jamani, wewe una kitu kibaya sana katika mwili wako. Huyu wako ni jabari kwa kweli, ana nguvu za ajabu, ili usione kwamba ni kazi rahisi, lakini usiwe na wasiwasi, mimi nitamtoa. Nitamtoa vipi? Nataka uniletee kwanza shilingi 5,000 ya Kenya. Kuna dawa mimi nitakunulia, nitakutengezea, alafu hii dawa nitakuingizia mwilini na huyu jini tutamtoa. Basi mwanamke akaenda akaleta shilingi 5,000, akamwambia kesho saa 4 asubuhi uwe hapa. Mwanamke anatoka katika mtaa wa Pangani, anaenda mwenyewe mpaka pale Eastleigh, anaingiziwa dawa. Unajua maana ya kuingiziwa? Anaziniwa. Anaenda zake nyumbani, kesho yake tena mwenyewe anarudi, anaingiziwa tena mara ya pili, na siku ya tatu anaingiziwa mara ya tatu. Alafu ule shekhe jamaa hajapona wala hakumtibu, anamwambia mimi nishafanya kazi yangu na kuanzia leo sitaki tena kukuona hapa. Sasa kwa bahati nzuri tulipokutana naye amekuja na mjomba wake, tukamuuliza, wewe uko na mume wako halali, mwanamke mrembo kama wewe, Mungu amekuumba na uzuri wote, kitu gani ilikupelekea mpaka ukafanyiwa mambo ya ujinga kama hii? Akasema nilimuona yule jamaa ni shekhe anasoma Qur'ani, amevaa kilemba kikubwa, mimi nikamwamini. Kilemba ndio utamjua mtu ni mtu mzuri kweli, kilemba ndio unaona ndugu zangu, mtu kusoma ile ilmu alhali, alif ba ta tha, kujua hiyo, kusoma Qur'an na kukaa katika vikao kama hivi ukajua hii inafaa, hii haifai, hii ni halali, hii ni haramu, hii ni shirki, hii ni tauhid. Hii ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Usipojua kusoma alif ba, ndugu zangu, Utakuja kuchezewa kama ulivyochezewa huyu mwanamke. Wengi wa watu hapa katika mambo ya dini hawapo, na vikao kama hivi hawakai na hawaulizi maswali. Kwa hiyo usiulize watu ambao wanaojua kabla hujafanya mambo ya kijinga kama haya. Wengi na mifano ziko nyingi ndugu zangu, wanachezewa usiku na mchana. Kwa hivyo mtu asije akakwambia kwamba eti kuna pete ambayo inaleta utajiri. Kimuona mtu anavaa pete anadai kwamba hii pete inamlinda yeye. Na pete wanasema baadhi ya wanazuoni ni aina ya irizi ambayo baadhi ya watu wanavaa. Na mtu anapovaa irizi kama alivyotaja Wahid Abdussalam Bali katika Sarimul Battar, anasema anavaa irizi kwa sababu nne. Irizi ile ambayo inafungwa hapa kiuno ama inawekwa kwenye kiuno, au nyingine mtu anavaa kama pete. Kuna pete nyingine rangi nyeusi, rangi ya green, rangi nyekundu. Hizi zote zina maana yake. Kuna pete ya utajiri, kuna pete ya kinga, kuna pete ya kuondolea nuksi, kuna pete ya kuzidishia utajiri. Wewe unaamini vitu vyote hivi. Lakini mtu yoyote mwenye kuvaa irizi au anayevaa pete anavaa kwa sababu nne. Sababu ya kwanza ni kumkinga na balaa isimfike, balaa aina yote ile. Hivyo yeye anaamini mimi nikivaa hii kitu hakuna chochote ambayo itanifika mimi. Sababu ya pili ni kuondoa ile balaa lao itamfika. Mtu amesibiwa, imepatikana jambo, imepatikana mali yake imefilisika, au kuna kitu chochote imemfika katika maisha, anavishwa irizi, anaambiwa sasa wewe nenda, hii itaondoa balaa yako. Tatu, anavaa irizi au anavaa pete akiamini kwamba hii pete na hii irizi itanipa riziki yangu mimi, itanifungulia maisha yangu na nitakuwa ni mtu ambaye naheshimika hapa duniani. Na sababu ya nne ni kukinga hiyo neema aliyokuwa naye isiweze kupotea. Na kuvaa pete ama irizi kwa sababu nne hizi zote ni ushirikina, kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kukulinda wewe ama kukupatia matatizo katika maisha yako ama kukupatia riski au kuilinda hiyo riski isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unapovaa pete ili upate utajiri, umechukua kazi ya Mungu. Hii pete haina uwezo wa kukutajirisha wewe. Irizi haina uwezo wa kukulinda wewe. Na saa nyingine hizi mairizi watu wanavaa mapete pete, watu wanayavaa haya yanawafunga wao bila wao kujua. Na wengine wanawafanyia watu mabaya. Hata kuna mmoja aliwahi kuambiwa na shekhe tu, mtoto wake amesibiwa na jini, akaambiwa bwana, mfungie mtoto wako irizi kwenye kiuno chake, na hii irizi alinunua shilingi 3500. Akamwambia mtu yoyote atakayefungua hii irizi atakufa. Sasa alipokuja tukamwambia, wewe umeshawahi kwenda kwa mtu kutibiwa kufanyiwa ruqya? Akasema ndio. Kuna kitu yote alikupatia? Basi nenda kalete mwanzo. Akileta, wakati tunaifungua ile irizi, huyu mwanamke mtoto wake mtu mzima kwa kweli, amekuja na mjomba wake vile vile, akawa anatokwa na jasho ya ajabu, kwa sababu ameambiwa kule yote atakayefungua irizi atakufa. Sasa alikuwa anajua tu hapa kuna jambo litatokea hapa, na asemi, anatuacha tufungue tu, na imefungwa kwenye ngozi tatu, ngozi ya kwanza, ngozi ya pili, ngozi ya tatu. Tukija kutoa ile kitu huko ndani, ni karatasi ya kitabu nyeupe, imechorwa picha ya maiti wawili wako ndani ya kaburi, tena imechorwa na penseli. Maana yake huyu mama na huyu mtoto walikuwa wanazikwa na wao hawana habari. Ndio maana alimtia hofu yoyote atakayefungua hii atakufa, kwa sababu siri yake ijulikane. Na tunamuuliza huyu mama, wewe ukiangalia karatasi inaweza kumuua mtu kweli? Inaweza ikamuua mtu hii? Sasa watu wanafanya ujinga ujinga tu, na wengi wa watu wamepotea katika upotovu mkubwa. Riziki anayeleta ni Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye anaweza kupokonya hiyo, na kila mmoja wetu riziki yake iliandikwa alipokuwa ndani ya tumbo ya mama yake. Wewe unababaika bure tu, unakwenda kukinga, unataka kukinga, unakinga vipi? Iliandikwa ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama yako. Ndio Abdullah bin Mas'ud anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiq al-masduq inna ahadakum yujma' khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik thumma yakunu 'alaqatan mithlu dhalik thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayu'mar bi arba' kalimat bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun am sa'idun fawalladhi la ilaha illa Illa hu. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Mtume sallam anasema, Mtume sallam anaelezea Abdullah ibn Mas'ud, Mtume ametuhadithia na yeye ndio mkweli wa wakweli kwamba mmoja wenu anatiwa ndani ya tumbo ya mama yake siku 40 ya kwanza anabaki yeye ni manii. 40 ya pili ile manii inageuzwa inakuwa ni kipande cha damu. Baada ya 40 hiyo tena inageuzwa ile inaumbwa upya inakuwa ni mnofu wa mnyama. Ile mnofu wa mnyama inageuzwa inakuwa ni mfupa, kisha ile mfupa inavikwa nyama juu yake. Alafu ndo baadaye, baada ya siku 120 anakuja malaika anaipulizia roho katika tumbo ya mama yake. Ile kiumbe inapuliziwa roho katika siku ya 120. Kisha inaandikwa baadhi ya maneno ambayo inamuhusu huyu binadamu ambaye yuko ndani ya tumbo ya mama yake. Inaandikwa maisha yake itakavyokuwa, riziki yake itakuwa kiasi gani hapa duniani, matendo yake itakuwa ni matendo aina gani, atakuwa ni mtu mwenye furaha ama ni mtu mwenye huzuni, ataishi miaka mingapi. Yote haya yameshaandikwa. Sasa wewe unababaika bure tu, na ndio unaona wewe ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama yako, riziki yako ilikuwa inapitia kwenye kitovu cha mama yako, inapitishwa kwenye kitovu chako, inaingia ndani ya tumbo yako, inaingia ndani ya mwili wako. Ile chakula ambayo mama anakula ndio hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anaichuja, ile ambayo ina faida na wewe katika tumbo ya mama yako. Kila mmoja wetu alipokuwa ndani ya tumbo, hatuna habari hiyo. Inachujwa ile ambayo ina faida, inapitishwa katika damu ya mama, inapitia kwenye kitovu cha mama, inapitia kwenye kitovu cha mtoto, inaingia ndani ya mwili wa mtoto. Na hii si chakula peke yake, maji ya kunywa, hewa ya oxygen, ulinzi wa kutosha ule mtoto anapewa. Sasa siku ambayo ulipozaliwa, mtoto anapotoka katika tumbo ya mama yake, anapotoka nje, kitu ambaye inaibakia, ambayo inayemshikanisha huyu mama na huyu mtoto ni ile kitovu. Na hii kitovu ndo sehemu ambayo riziki yako na yangu ilikuwa inapitia hapo. Ndo anakuja ule mkunga mwenye kuzalisha na makasi kubwa namna hii, anakuja anaikata ile kitovu, na ndo hapo riziki yako ilikuwa inapitia ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama. Sasa ina maana riziki yako imekwisha? Hapana. Kabla hujazaliwa Mwenyezi Mungu ashaandaa maziwa maalum katika matiti ya mama yako, chakula maalum ambayo ina virutubisho vyote ambavyo unavitaka wewe. Iko na carbohydrates ndani yake, iko na fats, iko na proteins, vitamins, glucose, yote imo ndani. Yaani wewe leo ukinywa glasi moja ya maziwa ni sawa sawa na kula vyakula vingi ambaye vina virutubisho tofauti tofauti. Glasi moja ya maziwa ina faida kubwa sana, ndio unaona inamtosha mtoto huyu. Na si hayo tu, binadamu anapotembea pale, wewe umezaliwa, Mwenyezi Mungu anakupa walinzi wa kukulinda. Unajua binadamu anapotembea anatembea na malaika wanne. Kuna malaika wawili, mmoja kuliani kwako na mmoja kushotoni. Hawa wanaandika yale yote unayosema na kuyafanya. Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hajatamka mtu jambo lolote isipokuwa kuliani kwake kuna raqib, anaandika yale yote ambayo unayazungumza na kuyatenda, na kushotoni kuna atid, huyu naye anaandika yale maovu yote ambayo unayafanya. Lakini kuna malaika wengine wanatembea mbele yako na nyuma yako. Hawa Mwenyezi Mungu amewataja katika surati Ar-Ra'd. Mwenyezi Mungu anasema lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Huyu binadamu anaye walinzi mbele yake, min baini yadayhi maana yake ni mbele yake, wa min khalfihi na nyuma yake. Wanafanya kazi gani hawa walinzi malaika hawa? Yahfadhunahu min amrillah, wanamuhifadhi huyu kutokana na amri waliopewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewapa amri wa kulinda wewe. Ndio unaona Imamu Swabuni katika Safa Tafasiri anasema binadamu anapotembea katika ardhi amezungukwa na malaika wengi, yeye mwenyewe hana habari. Hakuna chochote ambacho itakufika wewe mpaka Mungu ametaka. Ndio unaona mtu akivaa irizi, anavaa pete, anakwenda kumshirikisha Mungu. Wale malaika wanaondoka, wanakwenda kushtakia Mwenyezi Mungu, wanamwambia Allah, vipi tutamlinda fulani na yeye na waungu wengine asikuwa wewe? Na ndio matatizo yanakuja yanamfika mtu. Na hawa ni watu wa kuwakoboa watu, ndugu zangu. Watu wengi wameshachezewa miaka nyingi, na leo kuna baadhi ya watu ndani ya hii dini wanadai wao ni Waislamu na wanakuja na matamshi kama haya kuwapotosha watu.
Ndio unakuta mtu anavaa pete 4 5 kwenye mikono yake, anaamini maisha yake inaendeshwa na hii pete. Hii pete ina uwezo gani? Ina uwezo gani jamani? Mtu leo anavaa kamba nyeusi, mtoto anapozaliwa tu anavishwa kamba nyeusi hapa, alafu anachorwa na ile wanja, eti hii mtu yote ambaye ni hasidi itaondoa hasad. Wanja eti anamuogopesha sheitani, akimwona mtoto amuogope. Vitu vya itikadi ambavyo sisi katika Uislamu, ziko wapi adhkar ambazo tumefundishwa ndugu zangu? Iko wapi Surat al-Baqara ambayo Mtume anasema mtu yote anayesoma Surat al-Baqara katika nyumba yake, katika hiyo nyumba siku tatu sheitani hawezi kuingia katika hiyo nyumba? Iko wapi adhkar ya kuingia nyumbani na kutoka nyumbani? Unajua wewe unapoingia ndani ya nyumba yako au nyumba yoyote ile bila kusoma dua ya kuingia nyumbani, unaingia na sheitani. Ukipanda juu ya kitanda bila kusoma dua ya kwenda kulala, unalala na sheitani. Ukianza kula bila bismillah, unakula na sheitani. Ndio unaona kuna baadhi ya watu hawashibi. Anakula na kwambia bwana, mimi siku hizi sishibi bwana. Kumbe anakula na sheitani, yeye mwenyewe hana habari. Sasa hizi zote ndugu zangu ni njia za urongo ambayo watu wanadanganywa na kina mama zetu hawa ndio wamezama kwenye mambo ya ushirikina, wala hawajali, wanaenda hivyo hivyo mzima mzima tu, na yeye mwenyewe haoni, hana raha maishani, yuko ndani ya dhiki tu kila siku, haoni kwamba hii sio suluhisho matatizo yake. Na ikiwa itatatua matatizo yake, basi apate kujua kwamba ni istidraji. Istidraji maana yake Mungu amemshukisha katika njia moja au nyingine. Labda anaweza kuvaa pete mara akaona amekuwa tajiri, basi apate kujua hii Mwenyezi Mungu anamweka mahali pabaya. Ikiwa wewe utapitia mitihani, pata kujua kwamba wewe uko katika kheri. Lakini ukiona mara nyingi mtihani maisha yako inakwenda tu inakwenda, wewe una misukosuko yoyote, huna shida yoyote, huna maradhi, huna ugonjwa, huna matatizo ya pesa, pesa nyingi, kila kitu sawa, watoto wako wote wazima, hakuna hata siku moja umetiwa na dhiki wala mtihani aina yote, wewe ndio umo ndani ya matatizo. Lakini ukiona leo umekuwa mgonjwa, kesho mara matatizo kazini, mara riski imekuwa tabu, mara imetokea hii, wewe katika njia ya sawa. Mwenyezi Mungu anakuletea mitihani haya ili wewe uzidi kurekebisha uhusiano wako wewe na yeye. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna masala ya watu kuvaa irizi wala watu kuvaa pete. Hizi zote ni ushirikina, na watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu katika njia moja na nyingine, na wewe wenyewe hawajui. Na sheitani anawachezea watu wengi sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha na huyu jini ambaye ni marada, hasatan yule ambaye ni jabari, tusimsikize na tusiwafate. Unajua, ameelezea hii mmoja katika wanazuoni Abdul Qadir Jailani alipofika utu uzima karibia na kufa kwake, siku moja amekaa msikitini. Najua hiyo msikiti ilikuwa na kuba. Unajua kuba ni ile iko juu ya msikiti, hata hapa jamii ipo ile kama vile kijibakuli hivi kubwa. Basi Abdul Qadir Jailan alisikia sauti ikitoka hapo, na yuko peke yake msikitini usiku wa manane. Hiyo sauti inamwambia Abdul Qadir Jailan, ya Abdul Qadir Jailan, Mungu ameshakusamehe madhambi yako yote. Sasa hivi unaruhusiwa kufanya maasi yote ambayo unaitaka wewe, na Mungu ameshakuona wewe umefika daraja ambayo anaitaka yeye. Sasa hapa Abdul Qadir Jailan aliongea naye akamwambia, wewe ni laanatullah alayk, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Mwenyezi Mungu hawezi kumwamrisha mtu afanye machafu. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Mwenyezi Mungu haamrishi maovu. Vipi unasema Mwenyezi Mungu ananiruhusu nifanye machafu? Laanatullah alayk, na Mwenyezi Mungu akulani na akufukuze. Alipoona huyu bwana hakufuata mambo yake, basi alitoroka na kuanzia siku hiyo hakurudi tena kwake. Lakini wewe kila anapokutia hofu kidogo na babaika, unaona kuna viumbe hapo wana uwezo mkubwa, wanaweza wakamfanya mtu jambo fulani, hawana uwezo wa chochote. Wacheni niwaambieni Waislamu. Kwanza hapa namalizia, naona wakati umekatika. Hii mada nayo ni refu, refu sana. Tuingie katika swali la pili. Unajua kiumbe jini yule ambaye ni muovu, hakuna kiumbe aliokuwa dhaifu kama huyu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika surati Ibrahim. Wewe ukifika nyumbani nenda ukafungue surati Ibrahim aya nambari 22. Angalia tafsiri yake. Huyu jini sheitani huyu siku ya kiyama ndo atatoa siri yake kwamba mimi nilikuwa sina uwezo juu yenu nyinyi, nilikuwa ni kiumbe dhaifu ya ajabu. Mwenyezi Mungu anasema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq Wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Shetani siku ya Kiyama, wakati hukumu imeshatolewa, watu peponi wanakwenda peponi na watu motoni wanakwenda motoni, ndio shetani atakaa katikati ya watu, katikati ya maji. Hapo ataongea sasa, atawaambia watu, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, Mwenyezi Mungu aliwaahidi ahadi za ukweli kwamba mkifanya mema atawalipa pepo na mkifanya maovu atawaingiza motoni. Na imekuwa kweli, wema sasa hivi wanakwenda peponi na waovu wanakwenda motoni. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi Iblis shaitan nikawaahidi ahadi zangu za urongo na bado nikaenda nazo kinyume. Unajua hakuna kiumbe ambaye ni mrongo hapa duniani kama jini. Asilimia 99.9999 ya mazungumzo yake yote ni urongo. Ile asilimia 0.000001% iliyobakia baada ya zero zote hizo, hiyo 1 baada ya zero zote, chukua hiyo moja, vunja vunja vipande, alafu uchukue nukta useme hapa inawezekana huyu jini amesema ukweli. Ndio unaona mtu akikwambia huyu jamaa ni mrongo kama jini, maana yake huyu bwana amevuka mpaka katika urongo. Jamaa huyu bwana mrongo kama jini. Maana yake urongo ya hali ya juu kupita yote maana. Mimi naye nikawaahidini ahadi zangu za urongo na bado nikaenda nazo kinyume. Sasa hapa ndo anatoa siri yake. Atasema wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi nilikuwa sina uwezo juu yenu isipokuwa nilikuwa nawaiteni mkawa mnaniitikia. Nakuja katika ndoto yenu nawatisha, nakuletea, nakuotesha nyoka, nakuotesha huko makaburini unazikwa, au nakuotesha watu waliokufa zamani, anakuotesha wewe umekwisha maisha yako, karibia hivi utakufa, anakuotesha baadhi ya wanyama wanakufukuza, nakutia hofu tu. Na kila ukiamka usiku manake amekushtua, mfano amekuonyesha nyoka hivi anataka kukuuma, alafu ukashtuka usingizini ukashindwa kulala, unaingia hofu. Hiyo ndio furaha yake, sema leo nimemweza leo, lakini kumbe hana kitu. Kesho yake atakuja na ndoto nyingine, kesho kitu nyingine, lakini hawezi kufanya chochote. Ndio wewe toka umeanza kuota hizi ndoto, mbona hujakufa mpaka leo? Uko hai miaka ngapi leo? Hatukuoni ukifa, hujavunjika miguu, macho yako inaona sawa sawa, mwili wako sawa, unakula vizuri. Wewe ile neema yote ulionayo, shetani amefunga macho yako, wewe huoni. Kila siku unalalamika tu. Kumbe neema ulizonazo kuna watu wanaitafuta hii neema kwa pesa na hawezi kupata. Sasa wewe unaona zile kasoro tu, jamani mimi hivi, ai ai ai, hiyo ndio furaha yake, lakini hana uwezo chochote katika maisha yake, hana uwezo. Ndio hapa atasema mimi nilikuwa sina uwezo juu yenu, lakini nilikuwa nawaiteni mkawa mnanifuata. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu. Mliwahi kuniona mimi? Hiyo ni siku ya Kiyama. Kila mmoja leo akipatikana jambo lolote, amefanya jambo ambaye si sawa, anasema sheitani. Muislamu leo akifanya jambo lolote, mfano amemtukana mtu, sheitani. Amemuibia mtu, sheitani. Amefanya kitendo kibaya, sheitani. Mliwahi kuniona jamani? Unajua kuna baadhi ya maovu mengine mtu anayafanya alafu anamlaumu sheitani. Kuna mengine hata sheitani mwenyewe anashangaa. Alafu anauliza jamani, hivi mtasema ni mimi? Hii mimi ndio nimesababisha, mimi sijafanya hivi wala sijamwambia huyu. Hiyo pia hiyo. Atakataa, atasema wallahi mimi msinilaumu, jilaumuni nafsi zenu. Mimi hamjawahi kuniona na leo siwezi kuwaokoa nyinyi wala nyinyi hamwezi kuniokoa. Na mimi nayakataa yale yote ambaye mlimshirikisha naye Mungu mlipokuwa mko duniani. Mkavaa hirizi, mkaenda kwa waganga, mkaenda kwa wachawi, mkafanya hivi, mkafanya hivi. Leo kuna baadhi ya Waislamu maisha yao imo katika mikono ya wachawi, waganga. Atoki nyumbani mpaka ampigie simu mganga wake. Mganga amwambie leo kuna hatari nje, usitoke bwana. Anaacha kutoka kwa kitu ya kuambiwa. Huyu amejuaje? Huyu anajua ilmu ghaib? Anajua ilmu ghaib? Hajui. Waliyadhu billah. Wewe vipi unamwamini mtu kama huyu? Unamwacha Mwenyezi Mungu ambaye amekupa malaika ambao wanakulinda, anakupa riziki kila siku, anakufungulia maisha yako, anakupa hewa ya oxygen bure unapumua wewe. Kila kitu Mungu amekupa wewe, unakataa kushukuru. Unaona kuna baadhi ya viumbe ndio wanaongoza maisha yangu hapa.
Na hii yote ni katika ushirikina mkubwa sana. Kwa hivyo usije ukahadaiwa kwamba kuna pete ya utajiri au kuna majini ambao wanawapa watu utajiri. Hizi zote kama tulivyotaja pale mwanzo, ndugu zangu, ni urongo mtupu. Utajiri unatokana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo ambaye anajua kheri yako iko wapi na shari yako iko wapi. Huenda ukawa unaomba utajiri, kumbe utajiri wenyewe haina kheri na wewe. Mungu anajua ukipewa utajiri utakwenda motoni wewe. Na huenda ikawa Mungu amekupa utajiri kwa sababu anajua nikimpokonya huyu utajiri atakwenda motoni. Na Mungu wakati mwingine anakupa umaskini, anakupa hali ngumu ili ubaki katika taa na ubaki ndani ya dini. Anajua nikimfungulia huyu tu basi. Wangapi wangapi wamekaa katika taa, anaswali swala tano mashallah, anafunga Ramadhani, anaishi na watu vizuri msikitini, hatoki. Kwa nini? Unajua ni kwa sababu Mungu hajamtajirisha bado yule. Siku ambayo atashika milioni 1 kwenye mkono wake hivi, hapa msikitini hatutomuona tena. Atakuwa anakuja hapa Ijumaa mpaka Ijumaa, na hiyo Ijumaa pia hatokuja. Wakati mwingine atakuja, anakuja kumtafuta mtu ambaye ana deni yake. Huyu jamaa hapatikani isipokuwa anapatikana msikitini. Ndio anakuja, unamuona ameingia leo, kumbe anakuja kumtafuta mtu. Hatari. Kwa hivyo Mungu ndiye mwenye kujua kheri yako iko wapi na shari yako iko wapi. Yako wewe muombe Mwenyezi Mungu akupe ile ambayo ina kheri na wewe, yeye ndiye mwenye kujua. Na kila mara mshukuru Mungu katika hali yoyote. Umepata mshukuru Mungu, umekosa mshukuru Mungu. Ndio sifa ya Muislamu. Leo umo ndani ya maradhi mshukuru Mungu, umo katika uzima mshukuru Mungu, umo katika mitihani mshukuru Mungu, haumo katika mitihani mshukuru Mungu. Kila mara mshukuru Mungu katika hali zote. Ndio Mtume wa sallam anasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu ya mambo ya Muislamu kwa kweli, mambo yake yote kwake yeye ni khair. In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, akipatikana jambo la furaha anashukuru na kushukuru kwake ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, na akipatikana jambo ambayo imemdhuru au amepatikana na shida au matatizo anasubiri, hatoi maneno ovyo. Walaysa dhalika illa limu'min, haipatikani hii isipokuwa ni kwa Muislamu alikuwa sawa. Mtu yoyote wa kawaida hivi hawezi kuwa na hii. Ndio unaona kuna wengine akipitia pitia mitihani mbili tatu, anamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi nimekukosea nini Allah, bora nife, mimi naona siwezi tena kuishi. Anaamua kujiua, anaamua kuchukua sheria mkononi, akifikiri kwamba yeye kujiua sana ndo atapumzika. Unajua wewe, sisi Waislamu hatusemi kwamba ukimuona mtu amekufa katika hali gani. Ziko hadithi nyingi za Bwana Mtume, mtu akifa katika hali hii, katika hali hii, katika hali anakwenda motoni huyo. Hii ni hadithi ya Mtume, mpaka Mtume ashasema ukimuona mtu amekufa katika hali hii, huyu ni mtu wa motoni. Miongoni mwa hawa watu mtu ambaye anayejiua. Mambo yamekuzonga, matatizo, madeni, nini, maisha yamekuwa dhiki, ukaamua kujitia kitanzi, basi wewe ni mtu wa motoni. Mtume ndo amesema, sio mimi. Tena utaishi ndani ya moto khalidan mukhalladan fiha abada, maana yake miaka na vikaka. Na ile kitu ambacho ulitumia kujiua nacho wewe ndio itatumiwa ndani ya moto wa Jahannam kukuadhibia naye wewe. Kama ulijitia kitanzi, hiyo kitanzi, hiyo kamba ndio utakuwa unashukishwa naye ndani ya moto, wala ufiki chini. Miaka na miaka unakwenda unakwenda. Kama ulitumia kisu au panga au chuma aina yote, hiyo chuma ndio utakuwa unajidunga dunga naye ndani ya moto wa Jahannam miaka na miaka. Kama ni sumu, itakuwa ni aina ya adhabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka subra ni hii dini, ameweka suluhisho. Watu watafute njia mbadala, watu wahame katika mji ikiwa mambo haiendi, aende katika mji mwingine. Je, ardhi ya Mwenyezi Mungu sio pana? Wewe kila siku katika mji mmoja tu unabakilia pale, mambo haiendi, wewe huko tu unakaa ngumu tu. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Mwenyezi Mungu haijakuwa pana jamani, mkatafuta mkahama ndani yake, mkatafuta riziki ya Mwenyezi Mungu. Labda wewe umekaa hapa, riziki yako inakungojea sehemu nyingine. Ndio kuna baadhi ya watu watakuja kuulizwa hapo, wakati watu mambo yao walikuwa wanafunguliwa, jamani, wewe ulikuwa wapi? Atasema mimi nilikuwa katika mtaa wa Kaloleni. Ulikuwa unafanya nini huko? Na watu wanatafuta riziki yao, nini unangoja ngoja kutoka? Tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Katawakkal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia njia yake. Ndugu zangu, hii ni mada pana, nimeelezea kwa ufupi tu. Hizi zote ni haramu na katika ushirikina, na hii ndio dhambi iliyokuwa mbaya kuliko dhambi zote, dhambi ya ushirikina. Muislamu yoyote nitakana tahadhari kabisa na ushirikina, na ndio dhambi ya pekee lao Muislamu anakufa nayo kabla hajatubia, Mungu hatosamehe. Ikiwa utatubia kabla hujakufa, Mungu atakusamehe.
Lakini ikiwa umekufa naye umevaa irizi, unaabudu majini, unakwenda kwa waganga, unakwenda kwenye makaburi kugaragara juu ya maiti, Mungu hana mchezo wake. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya ushirikina na anasamehi madhambi mengine isiyokuwa ushirikina kwa yote anayemtaka. Ikiwa utakufa na ushirikina, Mungu asamehe, lakini madhambi mengine leo utakufa nayo na hujatubia, Mungu anaweza kusamehe, anaweza, lakini usichukue kama ni mambo rahisi ukasema ushirikina ndio isamehe, hii mengine inawezekana ikasamehewa. La, wewe kila mara tubia na kila mara jirekebishe, usije ukajitia kwenye mtihani baadaye ikakuletea matatizo mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Lakini ikiwa utatubia kabla hujakufa, ukakata irizi, ukaacha kwenda kwa wachawi, ukaacha kufanya mambo ya ushirikina, Mwenyezi Mungu anasema wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, waambie waja wangu ambao wameifanyia fujo nafsi zao wasikate tamaa katika rehema ya Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote yote, hata ile ya ushirikina, madamu umetubia kabla hujafariki, Mungu atakusamehe yote. Sasa kuna maswali ya pili. Kuna dada yetu mmoja anauliza, yeye leo ni miaka 5 na wacha tutakuja katika maswali inshallah. Wacha tujibu hii moja alafu tuingie inshallah. Ni muhimu hii, na hii inafanyika katika jamii zetu. Kuna mwanamke mmoja amepiga simu akasema, mimi leo ni miaka 5 niko nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, nilikosana na mume wangu, hajanipa talaka na nikatoka ndani ya nyumba. Leo niko kwa wazazi wangu ni miaka 5, nimezaa naye watoto watatu. Hii ndoa bado ipo? Miaka 5 ni nyingi kwa kweli Waislamu, na hii ni mmoja katika matatizo makubwa ambayo sisi Waislamu kwa kweli.